Na aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo alifariki kutokana na majeraha kwenye sehemu za kifua, tumbo na hali kadhalika uti wa mgongo. Uchunguzi wa maiti leo katika hifadhi ya maiti ya Lee umebainisha. Madaktari na wanapatholojia waliofanya upasuaji huo wameeleza kuwa uchambuzi na uchunguzi zaidi kuhusu uwepo wa sumu mwilini zitafanyika. Matokeo yanatarajiwa baada ya mwezi mmoja. Victor Ngaruiya anaarifu zaidi.
Ripoti hiyo imetolewa na madaktari wawili wa familia na wanapatholojia wawili, mmoja kamati ya mazishi, mwingine wa serikali. Akizungumza baada ya upasuaji huo, daktari na mwanapatholojia wa familia Joseph Ndung'u ameeleza kuwa licha ya majeraha kuonekana nje ya mwili, madhara mengi zaidi yalifanyika ndani ya mwili.
There was a fracture involving the right hand, two fractures involving the right hand, and then there were fractures of both lower limbs. The lower limbs are the legs.
Kufuatia uchambuzi huo, madaktari hao wameafikiana kuhusu kilichosababisha kifo cha Jirongo.
As a result of our examination, we formed an opinion that the late Cyrus Jirongo died as a result of a crush injury to the chest, the abdomen, and also spinal injuries due to blunt force trauma.
Daktari wa familia Martin Wanyoike alieleza kuwa majeraha kwenye moyo ya marehemu ndiyo yalihatarisha maisha yake zaidi.
I witnessed a very severe injury to the heart. The left ventricle was ruptured. The main pipe from the heart called aorta had disconnected with the heart, and those injuries are not compatible with life.
Mwanapatholojia wa serikali alisema kuwa ingawa upasuaji wa maiti umekamilika, uchunguzi zaidi bado unaendelea.
We've taken samples for what is called toxicological analysis. The samples have been taken in sets, some which will be analyzed by our government chemists and some which will be analyzed by the private pathologists on behalf of the family.
Mwenyekiti wa kamati ya mazishi George Khaniri amewapongeza wanapatholojia hao kwa kutekeleza shughuli hiyo ya upasuaji ipasavyo na kuhimiza wananchi kutoeneza fununu zisizo kweli kuhusu kifo hiki.
We ask for calmness as we mourn our brother. The family wants to give our brother a peaceful send-off. He was a peaceful man who loved everybody. He loved peace. So we're just pleading that we don't want speculations at this stage.
Kwa mujibu wa kamati hiyo, matokeo ya upasuaji huu ni nguzo muhimu katika uchunguzi unaoendelea kuhusu kifo cha Cyrus Jirongo, huku idara ya DCI ikiendelea na uchunguzi zaidi. Victor Ngaruiya, NTV.